Bwana, siku za hivi karibuni klabu ya Simba wameweza kuzindua jezi zao ambazo wanakwenda kuzitumia kwenye msimu ujao, msimu wa 2025 2026. Wamezindua jezi tatu, jezi ya nyumbani ambayo itatumika kwenye klabu hiyo ya Simba kwenye michezo yote ya nyumbani ambapo mnyama atakuwa nyumbani. Lakini pia klabu ya Simba wamezindua jezi ya ugenini, jezi ambayo wataitumia katika michezo yote ya ugenini ambayo mnyama atacheza michezo hiyo akiwa ugenini katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia klabu ya Simba wamezindua jezi ya tatu, ikiwa hii ni jezi ya ziada ambayo mnyama atakuwa anaitumia katika msimu huo ujao. Sasa hii ni jezi kali kweli kweli ambayo mnyama ameweza kuzindua chini ya mzabuni wao Jayrutty Investment. Sasa baada tu ya jezi hiyo kuweza kuzinduliwa, kulikuwa kunaonekana na mzamini mwingine ama kulikuwa kunaonekana na nembo nyingine kwenye jezi ya klabu ya Simba, nembo ya Diadora, ambapo kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo ni kwamba Diadora huyu ni mtengenezaji wa jezi ambaye Jayrutty ameweza kuingia naye. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwelikweli kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Wengi wamehoji imekuwaje tena Diadora amekaa kwenye jezi ya Simba wakati klabu ya Simba wameingia mkataba na Jayrutty katika kutengeneza na kusambaza jezi zao. Na hii ni miongoni mwa maswali ambayo hasa huku mitaani wadau wengi wamekuwa wakiuliza, wakihitaji kujua na kufafanuliwa kiundani kuhusiana na sakata hili, ambapo ni kwa nini Diadora yupo katika jezi ya mnyama wakati ana mkataba na klabu ya Simba. Kupitia hapa Bongo Vibe TV na kuja moja kwa moja kukusanua ama kukuelekeza ni kwa nini Diadora yupo pale kifuani mwa jezi ya klabu ya Simba licha ya Diadora kutoingia moja kwa moja na mkataba na klabu hiyo ya Simba. Kama unavyofahamu, ukitaka ukae kwenye mpara popote pa jezi ya Simba lazima uingie nao mkataba, lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Diadora. Na swali jingine ambalo wanyama ama mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini ukiskani jezi ya Simba inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora na sio inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya klabu ya Simba. Sasa hivi karibuni Jayrutty aliweza kuweka wazi ya kwamba ili kutaka ufahamu hii ni jezi original ama jezi feki, inabidi uskani jezi hiyo kwenye QR code ambayo itakuwepo kwenye jezi. Sasa baada ya jezi tu kuweza kutoka, huo mfumo watu walikuwa wakiutumia kuhakikisha wanaskani jezi zao ili wajue hizi jezi fake ama jezi original. Sasa ukiskani jezi na kupeleka moja kwa moja kwa Diadora, ikupeleki kwenye website ya klabu ya Simba ama kwenye sehemu yoyote ambayo inahusisha klabu ya Simba. Wadau mbalimbali pia wamejiuliza kuhusiana na swali hili. Sasa mambo yote mimi nakusogezea hapa Bongo Vibe TV, lakini kabla sijakusogezea nikukumbushe, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa chini yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa zetu zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe hapa hapa Bongo Vibe TV, pahali sahihi pa wewe kuweza kuhabarika. Kama umekushaweza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukatazamie kuhusiana na haya masuala mawili ambayo nimeweza kukujuza hapo awali. Swala la kwanza ni kwa nini nembo ya Diadora ipo kwenye jezi ya klabu ya Simba, lakini swali la pili ni kwa nini ukiskani jezi ya klabu ya Simba inakupeleka kwenye website ya Diadora na sio kwenye website ya klabu ya Simba au mzabuni Jayrutty. Sasa majibu haya nakusogezea hapa hapa kuhusiana na ishu ya Diadora kukaa kwenye kifua cha mnyama. Kwanza niweze kuwafahamisha Diadora huyu anajihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa vifaa vya michezo. Kwa hiyo unavyomzungumzia Diadora, hii ni brandi kubwa ambayo klabu ya Simba bila shaka wameweza kujitangaza kwa namna moja ama nyingine kupitia Diadora. Kitendo cha Diadora kukaa kifuani kwa klabu ya Simba, sio tu Diadora peke yake atanufaika kwa yeye kutangazwa na klabu hiyo ya Simba, lakini pia klabu ya Simba na wao watanufaika kwa kujitangaza kupitia Diadora kwa sababu Diadora ni miongoni mwa kampuni kubwa ambayo inajihusisha masuala mazima ya utengenezaji wa jezi. Ukija kwenye michezo, Diadora pia anatengeneza jezi za AS Roma pale. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni namna gani swala hili lilivyokuwa lina undani zaidi ama lina ukubwa kiasi gani. Lakini issue ya kukaa hapa kifuani, hiyo inaweza ikawa huenda ni mkataba ambao Jayrutty ameweza kuingia na Diadora wakati anawapelekea Hiyo na zabuni ya kuwatengenezea jezi zao ama kutengeneza jezi ya klabu ya Simba, kwa sababu Jayrutty yeye si mtengenezaji wa vifaa vya michezo. Yeye ameingia mkataba moja kwa moja na klabu ya Simba kuwatengenezea na kuwasambazia, lakini Diadora wao wanajihusisha na utengenezaji wa vifaa vya michezo kuanzia soksi na vitu kama hivyo, jezi, vote hivyo Diadora huwa anatengeneza. Kwa hiyo huenda hayo ni makubaliano kati ya Jayrutty na Diadora ambayo wameweza kuingia kwamba akitengeneza jezi yeye atakaa kifuani mwa klabu ya Simba. Uwezo kufahamu labda huo ni mkataba ambao Jayrutty na Diadora wameweza kukubaliana wao wenyewe. Lakini kwa swala zima jingine la kuskani QR code na kupeleka kwenye website ya Diadora, pia nalo naweza nikalisemea huenda nalo ni swala zima la kimkataba ambao Jayrutty ameweza kuingia na Diadora. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba watoe hofu na ondoe shaka kabisa, maana Diadora sio brandi ndogo. Diadora ni miongoni mwa brandi kubwa. Ukifikiria kuwatengenezea vifaa timu kama AS Roma, unaweza ukaelewa Diadora wana ukubwa kiasi gani. Mimi nilikuwa nakujuza hayo na kukusogezea mwanamichezo wangu. Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment hapo maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hiki, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu hakikisha una subscribe channel yetu hii ya Bongo Vibe TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo, update zozote kuhusiana na michezo.